Lima Executive Lodge, masafi ya malazi, vyumba vyenye usafi, usalama wa vitu vyako, breakfast, chakula, internet. Tupo Ikonge mjini, fika uhudumiwe.
Jeshi la Polisi Mkoani Njombe limetoa taarifa ya kuwashikilia watu wawili kwa tuhuma za mauaji waliyofanya kwa ndugu zao waliotambulika kwa majina ya Bwana Merunufu Daniel na Bi Anes Haule ambao ni wanandoa wa pamoja. Wanaoshikiliwa na jeshi la polisi kwa mauaji hayo ni Nuru Daniel Ngailo na Evanjelista Daniel Ngailo, wote wakiwa ni wakazi wa kijiji cha Lupande wilayani Ludewa mkoani Njombe.
Ndugu wanahabari na wana Njombe, kwa nini tunasema Njombe? Tunasema Njombe kutokana na matukio ambayo yanaendelea kutokea. Kwa mfano, sasa hivi kuna tukio ambalo ni la kusikitisha, limesababisha vifo vya wanandoa wawili wameuawa wakiwa kwenye nyumba yao. Na tukio hili, hawa wauaji wameua wanandoa hawa kwa kuwavamia, kwa kuwakatakata na vitu vyenye ncha kali na makali, kwa sababu inavyoonyesha waliweza kuwashambulia kwa kuwakatakata kichwani, mashavuni, shingoni na mabegani, kitu ambacho kwa kweli kinasikitisha. Hawa waliokuwa wameuawa, mwanaume huyu mwanaume anaitwa Menlaf Daniel Ngailo na mwanamke anaitwa Anes Rivinus Haule. Hawa ni wanandoa na walikuwa katika nyumba yao, wameuawa na jeshi la polisi. Baada ya kupata taarifa za mauaji haya, lilifika eneo la tukio, na lilipofika eneo la tukio, hapo kulifanyika uchunguzi na zilipatikana taarifa sahihi nani aliyehusika. Ajabu na ni kweli, waliohusika ni wanandugu. Wamekamatwa wanandugu wawili, wa kike na wa kiume. Mtuhumiwa aliyekamatwa wa kwanza anaitwa Nuru Daniel Ngailo na mshtakiwa wa pili aliyekamatwa anaitwa Evanjelista Daniel Ngailo. Hawa ni wanandugu na chanzo cha kukamatwa kwao ni mlinganisho wa baadhi ya vielelezo na taarifa zilizopatikana eneo la tukio. Na hapa sasa hivi jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi ili kuona mazingira yaliyotokea tukio hili, na bado kuna watu wengine waliohusika na tukio hili tunaendelea kuwatafuta. Na chanzo cha mauaji hapa ni imani za kishirikina, kwani hawa wawili hawa waliokamatwa wanamtuhumu marehemu na mkewe ndiyo wanahusika na kuwaloga ama kuwafanyia mavitendo vya uchawi, wanaugua, kitu ambacho imani za kishirikina zimejikita. Hata jambo hili kwa mujibu wa sheria za nchi yetu halikubaliki. Imani za kishirikina halikubaliki kisheria. Hivi sasa hivi jeshi la polisi tunaandaa utaratibu wa kukamilisha upelelezi wa shauri hili ili tuweze kuwafikisha mahakamani wahusika kwa sheria ifuate mkondo wake.
Jipatie huduma bora kwa familia yako: vimiminika baridi, waini, soda na maji, mafuta bora ya kupaka, vipodozi. Wadada ndiyo sehemu yao. Mteja kwetu ni familia. Duka letu lipo jirani na mahakama hapa Malampaka. Karibu tukuhudumie. Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yote.